Umekuja ugonjwa wa korona, wakulikuwa wanazungumza na ninyi mlisikia kwamba maiti zitazagaa kwenye barabara hasa katika Afrika. Wao walikuwa watabiri, walishindwa kuelewa kwamba Mungu wetu analipenda taifa hili la Tanzania pamoja na Afrika. Tuliomba siku tatu, korona imekwisha. Nilikuwa napata taarifa za waziri wa afya juzi, anasema Dar es Salaam palikuwa na wagonjwa 4. Lakini uzushi utatolewa wa kila aina. Ninyi hapa ndugu zangu walimu, siwaoni waliovaa manini yale yanaitwa yanavaa kimdomoni, mabarakola, barakoa au hakuna. Hata leo tunaonana tu hapa kawaida. Ndio maana nilikuwa namshangaa siku nyingine spika akiwa bungeni yuko kiti chake peke yake, lakini amelivaa hilo libarakoa mdomoni. Ndugu zangu wa Tanzania, tumtangulize Mungu. Na nitoe wito kwa viongozi mbalimbali, kwa sababu njia nyingine ambayo inaweza ikatumika ni ya kuletewa vifaa vya korona vyenye korona. Watu watakuja kuambia mvae. Na ndugu zangu wa Tanzania, tujifunze kuelewa. Anapokuletea mtu barakoa hujui hata ameitoa wapi, kataa. Mwambie kavae wewe na mke wako na watoto wako nyumbani. Tutaumizwa. Juzi nilikuwa nasikia kwenye taarifa habari, kuna grupu moja linaitwa Magufuli Forum, wala mimi silijui, lakini sishangai mtu kujiita Magufuli, ni hiari yake, hata angejiita fisi ni yeye mwenyewe. Lakini walikuwa wanagawa barakoa, wala hazijulikani zimetoka wapi. Na nimeshatoa wito kwa Wizara ya Afya na viongozi wangu mikoani na wilayani, ukimwona mtu anagawa barakoa kwa wananchi, ashikwe akaulize zimekuwa verified wapi. Tutaumia kwa kukosa maarifa. Ukitaka kuvaa barakoa, kashone yako. Mbona ni rahisi tu. Barakoa mbona imekaa kama titi moja la mtu mmoja hivi, limekatwa upande mmoja. Weka huko kambi. Samahani Mheshimiwa Waziri, nimesema hapa. Walimu oye!